Taarifa iliyotufikia kwenye dawati letu la habari mapema hii leo ni kuhusiana na suala zima la kukamatwa kwa askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima. Taarifa hiyo ilikuwa ikisema kama ifuatavyo: Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemkamata askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima alipokuwa nyumbani kwake akijiandaa kuelekea kanisani kwa ajili ya kuandaa ibada ya jioni. Askofu Gwajima amekamatwa mapema hii leo na makachelo wa jeshi la polisi waliokuwa wamepiga kambi eneo la nyumbani kwake baada ya kupata taarifa za alivyokuwa akiwapotosha watu au Watanzania kuhusiana na chanjo ya Corona. Na ikumbukwe Askofu Josephat Gwajima aliweza kuwaambia Watanzania kwamba wasiweze kuikubali chanjo kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu chanjo haijafanyiwa uchunguzi, yaweza kuwa inaweza kuja kuwa ni chanzo cha kifo au kusababisha vifo vingi vya Watanzania. Kwa hivyo aliweza kuonya vikali na kuweza kuwakataza Watanzania wengi ambao walipata wasaa wa kuweza kumsikiliza wasiweze kuikubali chanjo ya virusi vya Corona ama COVID-19. Vyanzo vya habari kutoka kwa watu wa karibu na Askofu Gwajima vilisema kuwa baada ya kiongozi huyo wa kiroho kushikiliwa au kuangukia katika mikono ya polisi, alitakiwa kupanda gari ya polisi na kuelekea katika kituo cha polisi kwa ajili ya uchunguzi ama mahojiano. Kabla ya kuanza safari ya kuelekea kanisani kwake, Askofu Gwajima alijikuta akiishia mikononi mwa polisi na kupelekwa moja kwa moja kituo kikuu cha polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuhojiwa. Vyanzo hivyo vilidai kuwa baada ya kufikishwa kituoni alipelekwa kwa kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna wa polisi au wa jeshi la polisi, na baadaye ofisi ya mkuu wa upelelezi wa kanda hiyo. Askofu Gwajima alikamatwa akiwa nyumbani kwake alipokuwa akijiandaa ama akitaka kuelekea katika kanisa lake la Ufufuo na Uzima kwa ajili ya kuandaa ibada ya jioni. Na pia aliweza kufikishwa kituo kikuu cha polisi cha kanda maalum na kuhojiwa, lakini ameachiwa kwa dhamana mapema hii leo na simu zake za kiganjani zinashikiliwa kwa ajili ya uchunguzi, kilisema chanzo hicho. Msemaji wa kiongozi huyo wa kiroho Yekonia Behagaze alikiri kiongozi wao kukamatwa. Ni kweli Askofu Gwajima amekamatwa na polisi hii leo mapema akitoka nje ya nyumba yake akielekea kupanda gari kwa ajili ya kwenda kanisani kwake kuweza kuiandaa ibada ya jioni siku hii ya leo. Alihojiwa kwa saa 4 zilizopita, alisema. Baada ya kumaliza mahojiano hayo, aliachiwa kwa dhamana ili aendelee na majukumu yake. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna, alithibitisha kukamatwa kwa Askofu Gwajima na kusema kwamba ameletwa, amehojiwa, amepewa dhamana na uchunguzi unaendelea. Alisema chanzo ni kupotosha Watanzania walio wengi juu ya suala zima la chanjo ya COVID-19 ambayo tayari imeshafanyiwa uchunguzi na Shirika la Afya Duniani, ndipo imeruhusiwa kuweza kusambazwa kote duniani. Sasa inakuwaje Askofu Gwajima aweze kuwapotosha Watanzania na kuweza kuwakataza wasiweze kuchanjwa chanjo ya Corona? Kwa hivyo uchunguzi bado unaendelea, lakini pia kunazo baadhi ya comment za Watanzania kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea siku hii ya leo juu ya suala zima la kukamatwa kwa Askofu Josephat Gwajima. Komenti hizo zilikuwa zinasomeka kama ifuatavyo. Kuna mtu hapa anasema kwamba mimi kwa kweli Gwajima nitasimama naye mpaka pale mpaka watakapo niua mimi, wanipige waniue, lakini nitasimama na Askofu Gwajima. Lakini kuna mwingine pia ameweza kucomment na kusema kwamba Gwajima ni mtu pekee ambaye ameletwa na Mungu kwa ajili ya kutukomboa Watanzania na kutuweka katika sehemu ambayo ni salama. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment ya kwamba hii ni dhahabu pekee ambayo tuliweza kuachiwa na Rais hayati John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo hatuna budi kuweza kuilinda hii misukosuko ambayo Gwajima ameweza kuletewa, na muomba Mungu kwa nguvu za Mungu iweze kushindwa, na kwa jina la Yesu misukosuko itashindwa, na Askofu Gwajima ataendelea kupiga kampeni kama kawaida ya kuweza kuzuia watu wasiweze kuchanjwa chanjo ya COVID-19. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment na kusema kwamba wewe ni mtu pekee ambaye tuliachiwa na rais wetu mpendwa kabisa ambaye ni hayati JPM. Kwa hivyo hatuna budi kukuunga mkono na hatuna budi kuipinga chanjo ya corona vikali na kumwomba Mungu aweze kusimama na sisi ili kusudi tuweze kuvuka salama na tuweze kufika salama. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment hapa na kusema kwamba enyi wa Tanzania msiokuwa na akili timamu, kwa hiki kinachoendelea nyie mnaweza kusapoti, lakini kwa Watanzania wenye akili timamu sidhani kama wanaweza kusapoti huu ujinga, na sidhani kama kuna Mtanzania yeyote mwenye akili timamu anaweza kukubali kuchanjwa chanjo ya COVID-19 ama chanjo ya corona. Hizo ni baadhi ya komenti za Watanzania kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea siku hii ya leo. Je, wewe mwana Bisan Online Media una lipi la kusema? Unaweza ukatuachia comment yako hapo chini kwenye upande wa comment section kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea mapema siku hii ya leo. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini pia nikushukuru wewe ambaye umetenga muda wako na kuja kusubscribe Bisan Online Media na kutufuatilia kwa ukaribu sana. Asante sana na tukutane wakati mwingine.